Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim. Hakuna kingine Yahudi na Nasara anachokusudia katika kuiondosha, kwamba kuna kitu gani anakusudia, bali wao wanataka wazime nuru ya Allah, asitambulike Allah, Allah asitajwe katika mgongo wa ardhi. Ndio maana wana mbinu nyingi sana za kuweka biafwahihim, kwa kutumia midomo yao. Tutaona namna gani biafwahihim, lakini Allah anasema, Allah tabaraka wa taala pamoja na wale ambao watasimama katika imani vizuri, watashikilia maneno yake, watawajulisha watu maneno ya Allah, halafu kisha nuru ya Uislamu itatimia, lakini sio kwa kukaa kwa kiasi hicho bila hata walau kuzungumza. Katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, amesema sahaba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu yeyote ambaye atajifananisha na watu fulani, sisi bwana, hawa ni rafiki zangu sana. Ukiangalia kwenye aya Allah amekataza, ukiangalia kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukijifananisha na watu basi wewe ni katika wao. Lakini wanawazuoni wakaenda mbali zaidi katika kuiangalia hadithi hii, wakasema jambo ambalo liko wazi katika hadithi hii, fi ibadatihim, elewa kwamba siku ya Idi ya Waislamu asubuhi watu hawatafurahi, lazima waende uwanjani kuswali. Lakini siku ya Manaswara hawatafanya ibada, hawatakwenda kufurahi, hawatajipikia vyakula vizuri, lazima waende katika ibada zao. Kwa hivyo wewe utakaposhiriki katika moja katika yale ambayo wao wanayo, uelewe kwamba umeshiriki katika ibada zao, sababu hata sisi tunafundishwa kila siku, kila uchao kwamba siku ya Idi inafurahikiwa hivi hivi hivi, ili kuepuka ile mipaka ambayo Allah tabaraka wa taala ameikataza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanawazuoni wakasema katika ibada zao, watashabuhu bihim fi dhahir, na kujifananisha na wao katika mambo ya wazi, yuaddi ila tashabuhu bihim fil batin. Ukijifananisha nao katika mambo ya wazi, unasherehekea nao, uelewe kwamba itaenda katika yale mambo yao ya siri, pia wewe ni katika wao. Waislamu wangapi leo wanakaa na wanawake hawana ndoa, bila ndoa yoyote, anazaa mtoto wa kwanza, wa pili, na katika vitu utagombana naye ni kumtajia aina gani watakiwa uishi katika Uislamu. Sasa hii tabia wanao kina nani kama sio Wayahudi na Wanasara? Yahudi na Nasara ndio wanabariki ndoa, ameshazaa watoto wote, amekoma na kizazi. Lakini hii ni kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, walan tarda anka alyahudi wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa, lakini tunaambiwa na sisi. Yahudi hataki kumuona mtu aliyesimama katika imani,